Napenda pia kuelezea hatua iliyofikiwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika ukuaji wa sekta ya usafiri wa anga kwa kutekeleza miradi kadhaa kama ifuatavyo. Kwanza, kukamilisha mradi wa ujenzi wa jengo jipya la abiria Terminal 3 katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amani Karume. Jengo hili sasa linafanya kazi kikamilifu na limeweza kupatikana kwa ufanisi mkubwa wa huduma za usafiri wa anga hapa Zanzibar tokea kuanza kutumika kwake. Pili ni kuanza ujenzi wa jengo jipya la abiria, yani Terminal 2 katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amani Karume. Jengo lililopo sasa lilijengwa mwaka 1974. Hivyo serikali imeanza mradi wa ujenzi wa jengo jipya lenye ukubwa wa mita za mraba 16,000 na lenye uwezo wa kuhudumia zaidi ya abiria 1,300,000 kwa mwaka. Ujenzi huo utakwenda sambamba na ujenzi wa sehemu ya kuegesha magari yenye uwezo wa kuhudumia magari 200 kwa wakati mmoja. Kazi ya ujenzi ilianza Januari mwaka huu na inatarajiwa kumalizika katika muda wa miezi 18. Mbalimbali zinazohusiana na usalama, mfumo wa udhibiti, ulinzi wa mazingira na ubunifu wa teknolojia. Napenda kuwahimiza washiriki wote wa kongamano hili kujadili na kutoa mapendekezo sio tu juu ya jinsi changamoto zilizoainishwa katika maeneo hayo zinavyoweza kutatuliwa, bali pia kubainisha jinsi fursa zinazohusiana na maeneo hayo zinavyoweza kutumika kikamilifu kwa manufaa ya nchi zetu za Afrika ya Mashariki. Ndugu wageni waalikwa, ndugu washiriki, mabibi na mabwana, pamoja na kubanwa na ratiba ya kongamano, napenda kuwahimiza kutafuta muda ili kutembelea vivutio mbalimbali vilivyopo hapa Zanzibar.
Linazungumzia mada muhimu sana ya usalama, na suala la usalama si suala la kupuuzia, kwa sababu wengi ya hawa abiria wanaosafiri, suala kubwa wanalojiuliza, nitafika safari yangu salama? Na ndugu yangu Abubakar Harith hapa alisema kwa tunaosafiri mara nyingi sana ukipata msukosuko kule juu, abiria wote hunyamaza kimya, na unahisi japo kwamba hawaelezi, lakini unahisi kwamba kila mtu ana hofu. Sasa hili ni jambo muhimu sana, salama, bei, lakini pia kuimarisha connectivity katika continent letu. Haya ni mambo muhimu na naamini yatapata nafasi ya kujadiliwa katika mkutano huu.
In EAC are above global average of 60%. The agency also assists partner states in making model regulations from the ICAO technical annexes and related documents. This further assists partner states in quick adaptation of the model regulation into their respective operating regulations. We have also seen significant improvement in the security area in the partner states, where one of the member states, with the support of these agents, was able to improve its safety performance from less than 2% to over 68% in the International Civil Aviation Organization Universal Security Audit Program Continuous Monitoring Approach.